Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yeah, bana, kama tunavyojua mwaka huu 2023 design kama unaenda kukatika hivi, ukiangalia sasa hivi zimebaki kama siku kadhaa tu tuweze kumaliza mwaka huu 2023. Sasa ukipita katika peji nyingi za Instagram, ukipita katika kurasa nyingi za Instagram huko, tumeona watu wanaposti wasanii wao bora ambao wanahisi wenyewe wamefanya poa mwaka huu 2023. Lakini pia watu wengine wameenda deep sana, wamepost zile track list ya nyimbo ambazo zimefanya poa sana 2023. Sasa moja kati ya story ambayo ina trend sana right now, moja kati ya story ambayo imeenda viral sana na inazungumziwa sana katika kurasa nyingi za Instagram ni story inayomhusu aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Yeah, bana, Barack Obama ameachia listi ya nyimbo zake pendwa ambazo yeye anahisi zimefanya vizuri sana, zimebasti, zimefanya poa sana mwaka huu 2023. Sasa list ni ndefu sana, lakini pia huu umekuwa ni mwendelezo wake mzuri sana rais huyu aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama kuachia track list ya nyimbo zake pendwa. Yeah, ukiangalia back in the days pia tu kama miaka kadhaa iliyopita, miaka miwili kadhaa iliyopita, tuliona aliwezaga kuachia playlist ya nyimbo zake bora na pia aliweza kuwa mention wasanii kutoka Africa, msanii kama Rema and stuff like that. Sasa leo ameachia kwamba hii favorite music of 2023, yani nyimbo zake bora ambazo yeye anazipenda, huenda alikuwa anazisikiliza sana katika playlist yake kwa mwaka huu 2023. List ni ndefu sana, lakini nataka nikutajie tu baadhi ya nyimbo ambazo zipo kwenye list ya wasanii kutoka Afrika. Tukiangalia nyimbo kama Me and You ya Tems, msanii kutoka Nigeria, pia ipo katika list yake, lakini pia nyimbo kama Amapiano ya Asake na Olamide, ni msanii kutoka Nigeria, pia ipo katika list ya hii nyimbo bora ambazo anazipenda Barack Obama mwaka huu 2023. Lakini pia Sitting of the Top of the World ya mtu mzima Burna Boy, yeah, akiwa amemshirikisha 21 Savage, pia ni moja kati ya nyimbo ambayo imewekwa kwenye nyimbo pendwa za Rais Barack Obama za 2023. Lakini pia nyimbo kama Unavailable ya mtu mzima Davido akiwa na Masha Keys ni moja kati ya nyimbo pia ambayo imekuwa pendwa kwa aliyekuwa rais wa Marekani, namzungumzia Barack Obama kwa mwaka huu 2023. Lakini pia again nyimbo ya Water ya msanii Tyla kutoka pale South Africa pia imekuwa mentioned katika hii list ya nyimbo zake pendwa za Barack Obama kwa mwaka huu 2023. Sasa nataka nikupe tu swali moja fupi. Hivi unahisi kwa nini wasanii wa Bongo hawagi katika hizi playlist za watu maarufu duniani kwa nyimbo zao pendwa? Unahisi wanafeli wapi? Au unahisi maybe kuna kitu gani ambacho wakiongeze ili waweze kufanya vizuri katika hizo list za watu maarufu kutoka ulimwenguni? Bana, mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow pale Instagram, natumia bounce_tz. Ukinifollow nitakufollow back, you gotta show some love. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja tu ambaye unatufuatilia kila siku katika chimbo letu hili la kijanja na la kinyamwezi la BinaTv. Make sure umesubscribe, lakini pia make sure una share hii links katika group zako za WhatsApp na social network zako zingine. Utakuwa umetisha sana kwa sababu unakuwa unatuonesha upendo, lakini pia sisi hatukuangushi kwa sababu tunakuwa tunakupa yale mawe makali kila siku, tunakufanya unakuwa unaburudika, unaelimika, lakini pia unaenjoy kwa sababu story zote zote ni latest story. Yeah bana, see you next time, bye bye. Oh yeah.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.